Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com Julai 14, 2019. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo, nikiwa niko nao NBC pamoja na Asas ambao wanawezesha mimi kuletea habari hizi kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Mzalendo wanatuambia Zitto Kabwe atikiswa, Dr. Bashiru Ali ataka viongozi wasikae maofisini tu, JPM Museveni watoboa historia nzito, shule nne maarufu da za kumbwa na kashfa, soko mtu sasa kuanza kupandikizwa hifadhi ya Rumanyika Olugundu. Lakini katika upande wa habari za michezo, Simba Yanga zaingia matatani, mbwembwe Simba Sports Club zaanzia Sea Escape, leo ni hatari huko Misri, ni gazeti la Mzalendo. Lakini gazeti la Tanzania Daima, uraisi 2020 pasua kichwa CCM, makundi yaibua mjadala mpya na mzito wa uraisi. Lakini habari nyingine inasema Lissu atalaaniwa, amuonya mgombea CCM, wapinzani wasusia uchaguzi. Zitto Kabwe tuoji miradi isiyokuwa na tija, lakini Askofu Bangoza ambagaza Kabudi. Katika upande wa habari za michezo, mnyama mawindoni rasmi, hapatoshi nusu fainali AFCON leo, Man United yapandisha thamani ya Pogba, wapigaji Yanga kitanzini, ni gazeti la Tanzania Daima. Kabla ya kuendelea kuangalia magazeti mengine, niko nao NBC ambao kwa sababu tunajivunia kuwa na NBC kwamba wametufikia kiganjani, kwamba huduma zetu, huduma za kifedha zote unaweza kuzifanyia ukiwa na simu yako ya mkononi. Ingia Google Play Store, andika NBC app, pakua app, unaweza kuhamisha kufanya miamala kupitia simu yako ya kiganjani, na kama hauna simu ya kiganjani basi endelea kutumia nyota 150 nyota 55 reli, endelea kutoa hela, endelea kulipa bili, endelea kununua vocha zako na endelea kutumia NBC. Lakini usisahau kuendelea kuweka malengo yako na NBC Bank. Gazeti la Mwananchi, mfanyabiashara wa Tanzania auawa na al-Shabab Somalia. Magufuli aiomba Uganda kuongeza uwekezaji Tanzania. Ukosefu wa fedha chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. Upande wa habari za michezo, Pruji mwaitaka mikoba ya Amunike Stars, Singano aoga mamilioni TP Mazembe. Habari Leo, JPM Museveni wataka uchumi wa pamoja East Africa, TPDS kujenga kituo gesi asilia kwa mabasi ya mwendokasi. Tanzania kinara kupiga vita rushwa, JPM ang'ara tena. Watanzania watatu wafa shambulio la al-Shabab Somalia. Ausem arejea na mbwembwe Simba, lakini Ndailagije aahidi kurudisha heshima Stars. Yanga kukusanya kijiji mtaa kwa mtaa. Ni gazeti la Habari Leo hilo. Gazeti la Mtanzania, maajabu shule za kata. Kati ya shule 100 bora 52 ni za kata. Walimu waeleza siri ya kufanya vizuri licha ya kuwa na changamoto lukuki. Nyingine zina mazingira magumu, wanafunzi wafikiria na wafika na kuona ukimbia. Watanzania wauawa shambulio la kigaidi la al-Shabab hotelini, lakini TCU yatoa mwongozo kujiunga vyuo vikuu. Upande wa habari za michezo, Gadieli hataki masiara Simba, atinga kambini asubuhi na mapema. Kaata naye hakuna kuchelewa. TP Mazembe yawafanyia mauaji wa Sudan. Man United yapandisha dau la Pogba. Gazeti la Mwanaspoti, jeshi la Yanga tetemeko CAF yatamba na bunduki 6 mpya, Ukob ndani. Kaata chama hatari, nyota watua kutiwa kitanzi. Arsenal wanabeba makombe yote Ulaya. Yondani Feitoto wakwepa. Diamond na Tanasha jamaa kaumia. Dili tata, Atletico kushtaki sasa ukimtaka pound milioni 720 milioni. Kuna picha ya Griezmann ikiwa inamuonesha ameshika kichwa. Gazeti la Dimba ambalo ndio ambalo tunahitimisha nalo kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo, natuambia wachezaji Simba walishwa kiapo. Patrick Aussems Kagere wa Brazil watatu waongoza majembe kutua kambini. Mavitu ya AFCON yaanza Yanga. Wamekwisha. Pogba atoa mchango Man United kuanzia msimu vyema. Ndizo habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, nikiwa niko nao Asas. Nachojivunia kutumia maziwa haya ya Fresh ya Asas ni kwamba yana sifa moja tu kubwa ambayo yanakosa maziwa yote ambayo yanapatikana, ni kwamba yana uwezo wa kukaa bila kuwekwa kwenye friji ndani ya miezi 6. Yaani maziwa haya unaweza kununua pakiti 7 ukaziweka hapa kama ninavyoweka kwenye hili moja kwenye magazeti, alafu mwisho wa siku yakawa labda pakiti 7, kila siku unachukua moja moja na hayaharibiki ndani ya miezi 6. Nikutakie Jumapili njema kwa wewe ambaye unaenda kwenye ibada muda huu hapa, na wewe ambaye unaenda kutazama Ayo TV, endelea kukaa nasi, karibu.